Sababu nina saruni pale.
Ehe, hapo ndo unapopataka hapo watu wenye saluni kwa kupigiwa hodi. Ehe, nipe mkanda huo.
Kuna msichana alikuja akaniambia anaenda kwenye shughuli. Kaja dada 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 dada, mimi naomba wigi. Nikamwambia wigi hiyo unaenda wapi? Naenda kwenye shughuli. Nikamwambia wapi? Ah, mbali sana huko kijijini huko, nataka nivae nionekane. Nikamwambia sawa, ila unavyovichukua hapa ni vitu vya saluni ambavyo unachukua na wewe unarudisha, kwa sababu mdogo wangu sikutozi hela, chukua tu bure, kwa sababu wigi nakodisha na hela.
Ah, kwa hiyo ukamchukulia binadamu ndugu yangu, chukua wigi hilo, kavae upendeze ndugu yangu, nimekustiri.
Hivyo hivyo. Kwa hiyo nikamwambia unarudi lini? Kwa sababu hiyo biashara. Akanambia hamna, mimi naenda kwenye shughuli na mambo mawili. Ehe.
Mambo gani tena jamani?
Ana mambo mawili ya shughuli na kula kichwa.
Lazima akaende kapendeza.
Kwa hiyo nikija dada yangu nitakupoza mi sawa.
Wewe tena unavyopenda hela.
Na hela napenda, sinafanya biashara, nafanya biashara lazima apende hela. Ehe. Sawa, unarudi lini? Kesho. Kesho saa ngapi? Jioni. Sawa. Wiki nzima hajarudi, nikimpigia simu hapatikani. Kila nikimpigia simu mama hapatikani. Kasema sawa, ngoja nisubirie. Nimesubiria siku ananiona ananipita chocho. Ananiona ananipita chocho. Sisi tukakutana, nikamwambia haya mdogo wangu vipi ile wigi? Daindu nisamee. Si nilivyoenda kule wigi limepotea. Si nikamwambia sasa kama limepotea mimi alinihusu. Mimi ninachotaka mzigo wangu unanipa hela kanunue. Oh, kwani Daindu hilo wigi ulinunua shilingi ngapi? Nikamwambia wewe ulikuja ofisini, kwa hiyo siwezi kuongelea hapa, uko na mashoga zako.
Anataka shari.
Njoo ofisini ili tufanyaje? Nikwambie nimenunua shilingi ngapi. Sawa, nakuja. Yule mama, yule msichana sijamuona. Nimekaa hata siku hiyo nikamwendea kwa mama yake. Huyu mtu yupo? Akasema ai, mimi mwenyewe sijamuona nina wiki. Huyo mtoto unomtaja hapa. Wiki sijamuona toka alivyoondoka hapa sijamuona wiki. Kwani vipi? Nikamhadisia, akamwambia ai, hilo wigi hata sijamuona kuvaa yeye. Kwa maana hiyo yeye ile wigi kampa mwenzie tena avae baada ya kuvaa yeye.
Wigi linatembea kwenye vichwa vya watu, wigi linachukua ukoko, wigi linachukua mba, wigi linachukua kila aina ya vurugu ya kichwa. Stress za watu zote wigi limebeba, mpaka wigi yenyewe ukilivaa linavuka.
Mwisho wa siku msichana yule kaniblock.
Mmefikia huko?
Kaniblock, sijamuona mpaka huu nakwambia huu sijamtia machoni mwake. Mpaka leo hii. Natoka mwezi wa pili mpaka leo.
Jamani, huu mwezi wa 5 mama.
Mpaka mwezi wa tano huu, toka mwezi wa pili mpaka leo. Na chengine kuna msichana mmoja alikuja kuniazima nguo. Yeye ana birthday. Anakamba gani rafiki yangu kipenzi.
Kutoka Mbagala mpaka Buza.
Rafiki yangu kipenzi nina nguo full pensi.
We, na wewe tena usipokuwa na pambamba shoga yangu leo umevaa dera bahati mbaya.
Kawaida.
Haya tuendelee.
Basi niazime nina birthday sina nguo ya kuvaa, nikampa zile nguo
Birthday yake au ya mtu?
kwake yeye.
Sasa shoga yangu birthday yako unashinda kujispoil kidogo.
Ndio hivyo nikampa. Sasa siku hiyo kajisahau kama kachukua nguo kwangu.
Kaivaa tena.
Hajaivaa tena, akawa na shughuli. Nina shughuli shoga yangu, nikamwambia sawa, nitakuja. Nikakata kijola nikaenda kwenda kule, nikamwambia rafiki yangu, nguo yangu vipi? Katika mambo ya kucheza kuna mambo ya kusaula.
Unanongonezana kidogo. Ah, alisaula.
Mambo ya kusaula mwenzie sasa pembeni alivyosaula ile pensi yangu, acha t-shirt pensi yangu nimeiona pale katika kusaula. Nikamuuliza shoga yangu vipi? Mambo yangu mbona sielewi?
Ulimuuliza ulikuwa ulimnongoneza?
Nikamuita pembeni. Nimemuita pembeni kabisa. Mambo yale mbona siyaelewi shoga yangu vipi? Uliomba wewe au aliomba yule? Ha, hamna, nikwambie kweli, yeye ndio alikuwa anataka nguo, alikuwa na nguo, mimi nimemwambia sina nguo. Nikamwambia shoga, sijapenda mambo hayo. Nimekupa wewe kama wewe unautembeza ukurutu kitu gani? Hiyo nguo nimeisamee tena, mwachie aivae yeye, na t-shirt kama unaitaka vaa wewe, na yeye kama anaitaka mpe na t-shirt yote avae.
Amerudisha.
Ndio hivyo kero yangu wale wasichana tumezidi, tuache kuazima nguo, twende tukanunue.
Na mbona siku hizi nguo zimekuwa bei rahisi?
Bei rahisi, tena bei rahisi kabisa. Huko kwenye mitumba huko kwenda Karume ndio usiseme. Ma boyfriend jeans yamejaa kibao, unakuta mtu anakuja kumwazima mwenzie boyfriend jeans, na kati boyfriend jeans ni 3000 kwenye mtumba unapata unavaa. Tuacheni wasichana wenzetu jamani, fanyeni kazi, dangeni mnavodanga, lakini mkanunue nguo muvae.